Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Mtazamaji wangu, mama wa mtoto wa miaka 10 kutoka kijiji cha Sibayan, kaunti ya Bomet, analilia haki baada ya kumpoteza mwanawe kwa miaka 10, hali ambayo iliyoletwa na matatizo ya figo iliyompelekea kufanyiwa upasuaji mara kadhaa. Inasemekana kuwa masaibu yake yalianza miaka 4 iliyopita baada ya kunajisiwa mara kadhaa na mmoja wa jamaa yake. Mshukiwa aliyetiwa mbaroni na baadaye kuachiliwa katika hali tatanishi. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo ya Bomet, Aaron Kipkoech, anatueleza.
Haya ndiyo mazingira yanayotukaribisha hapa, uchungu wa kumpoteza mwana akiwa na umri mdogo. Sharifa Chepngetich aliondoka nyumbani kwa gari na sasa amerejea kwa jeneza. Ndoto ambazo zimekatizwa ghafla na jamaa wa karibu.
Sharifa ni msichana ambaye nilijua 2018, mwaka wa 2018, wakati mwalimu wake wa chekechea alipokuja kwa ofisi akitaka usaidizi. Sasa aliponieleza kwamba huyu msichana amekuwa na shida na nashuku ya kwamba kuna mtu ambaye alimnajisi. Sasa ikawa ni jambo ambalo ni la kusikitisha, kwa sababu ni jukumu letu kama serikali kushughulikia any case of defilement because it is against the law.
Josephine Chepkoech ambaye ni mtetezi wa masuala ya jinsia alimnusuru Sharifa na kumpeleka katika kituo cha kutunza watoto cha Mary Faith jijini Nairobi, ambako amekuwa akisomeshwa huku akipata matibabu.
Saying goodbye to my daughter, whom I rescued in 2018 after she was defiled by an uncle. Unfortunately, the uncle is free, and it's so sad that I witnessed the uncle receiving us. Today, it's just a sad day, and I feel for the family because there is no justice at all. I want to believe there is something that can be done to the perpetrator. The perpetrator is free, and the family seems not to know what to do.
Miezi miwili iliyopita, Sharifa akaugua zaidi, ambapo alipelekwa katika hospitali ya Kenyatta na baada ya kuzidiwa na matatizo ya figo aliaga dunia.
When I received Sharifa, she was 6 years old, and we have been living with her. She has lived a life of those 4 years, we cannot count that she was happy because she was in pain. She had gone several operations.
And today is our sad day. We have come to support our lovely sister. We were living with her at Mary Faith Children's Center. And I hope and I pray to God that people will stop abusing children.
Kaunti ya Bomet hata hivyo inasema kuna juhudi za kupambana na dhuluma za kijinsia.
The county government, we've developed a policy that will address most of the issues on GBV, and currently it's at the county assembly level awaiting approval. This has tried for us as we seek other solution on ending gender-based violence.
So actually I'm here because of the issue that I had. The girl was raped, and being one of the leaders and actually having vied for the woman rep seat, I think that is an issue that should be dealt by the women leaders in this county. So I have come here to condemn the act, the heinous act that was done to Sharifa Chepngetich, whom we are going to lay her to rest. And we are actually, we want to stand and say that may justice for Chepngetich be realized.
Sasa familia hii inaomba serikali iingilie kati na kuwaelezea ni kwa nini mshukiwa aliachiliwa muda mfupi tu baada ya kutiwa mbaroni. Aaron Kipkoech, NTV, kutoka kaunti ya Bomet.